Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Pastor Senny. Karibu tena katika kipindi chetu. Ninazungumza juu ya neema ya Mungu ndiyo sheria ya Agano Jipya. Kwa nini nazungumza juu ya Agano Jipya? Kwa sababu nataka kulizungumzia vizuri hili swala la dhambi. Unapoambiwa una dhambi unajisikiaje? Watu wengi kwenye vichwa vyao wakiambiwa wana dhambi, kinachowajia haraka ni kwa sababu amefanya mambo ambayo Torati ya Musa imemwambia hiyo ndio dhambi. Lakini hebu sikiliza mafundisho ya Yesu juu ya dhambi alikuwa anazungumzaje. Sikiliza Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 16 ule mstari wa 7 hadi ule mstari wa 11. Nitasoma hii mistari minne, isikilize kwa makini. Anasema hivi, Injili ya Yohana sura ya 16 ule mstari wa 7 hadi wa 11 anasema, lakini mimi, huyu ni Yesu anazungumza, anasema lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja huyo atauhakikisha. Naomba nilitafsiri hili neno. Hili neno linamaanisha akisha kuja atauhakikisha. Biblia ya Kiingereza inazungumza when he has come he will convict the world. Maana yake atakapokuja atautia ulimwengu katika hatia. Atauconvict, atamaliza kesi, atautia ulimwengu katika hali ya hatia. Kwa habari ya dhambi, nafikiri kama una Biblia yako soma. Anasema atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi. Sasa ili neno lugha halisi ya Biblia ni kwamba he will convict, maana yake atautia hatiani ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Mstari wa 9, kwa habari ya dhambi, angalia dhambi ni nini? Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwenye Agano Jipya hakuna dhambi nyingine zaidi ya kuacha kumwamini Yesu. Sasa tutapishana kwamba unamwaminije Yesu ndio dhambi zako zitatokea hapo. Tutapishana unaamini nini juu ya Yesu ndio dhambi zako zitaanzia hapo. Lakini Biblia haitoi maelekezo ya kwamba mtu anatenda dhambi anapokuwa amevunja Torati ya Musa. Lakini inazungumza kwenye Wagalatia vizuri kabisa ya kwamba mtu atakuwa ametenda matendo ya mwili sio ya roho atakapokuwa amevunja ile Torati ya Musa. Atakuwa amenenda katika matendo ya mwili, lakini matendo ya mwili, mwili wake upo, unaweza kutenda hayo. Kwa hiyo ashike Torati au asishike, bado ana asili ya mwilini, ana asili ya dhambi. Lakini mtu akishakuwa katika Kristo Yesu anazaliwa mara ya pili, au kwa lugha ya Kiingereza anasema you will be born again, unazaliwa tena. Kuzaliwa tena maana yake unazaliwa kwa jinsi ya roho. Sikiliza anavyosema, anasema kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Mstari wa 9 anasema kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Mstari wa 11 anasema kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo Ibilisi anajaribu kuharifu mafundisho ya neema kwa sababu ndiyo yanayotengeneza, ndiyo yanayojenga ule msingi wa sheria inayofanya kazi katika uzima wa milele, inayofanya kazi kwenye Agano Jipya. Makubaliano ya Mungu na mwanadamu yako ndani ya Yesu Kristo, basi hayako katika kutii maagizo ya Torati. Kwa hiyo ninachokwambia ni hivi, mafundisho ya neema yanakuondoa katika hukumu, kwa sababu aliyehukumiwa ni Ibilisi Shetani. Wewe uko ndani ya Yesu Kristo, unaenenda kwa jinsi ya Roho. Kama kweli umezaliwa kwa Roho, basi una uzima mwingine, una uzima mpya. Ndio mafundisho ya Biblia yalivyo. Lakini dhambi ni kitu gani sasa? Dhambi ni kukataa hiyo asili ya mwana wa Mungu. Unaikataaje? Unakataa anachokifundisha. Maana neno la Yesu ni roho. Ukikataa maneno ya msingi, fundisho la kweli la Yesu Kristo, maana yako umeikataa roho yake. Ndio maana hapa anazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu, atakapokuja atauhakikisha ulimwengu, atautia hatiani ulimwengu kwa habari ya dhambi. Dhambi, kwa habari ya dhambi ni nini? Kwa sababu hawaniamini mimi. Maana Yesu ndio Alfa na Omega. Usipomwamini yeye, basi dhambi zako zinakaa. Kwa hiyo Habari ya dhambi haiko tena kwenye Torati, iko katika unamwamini Yesu au la, na unamwaminije Yesu. Nimekujibu maswali mengi sana siku ya leo kimaandiko. Hadi wakati mwingine, nikuage, ninakupenda. Kwa heri, Mungu akubariki.